Huenda siku za hivi karibuni tukashuhudia ndoa ya Paula pamoja na Marioo, si ndio? And of course hiki ni kitu ambacho kinazungumziwa sana sasa hivi. So linalozungumziwa linakuja au lipo, si ndio? Kama unakumbuka vizuri, ni kama wiki moja hivi ambapo Marioo aliulizwa maswali mengi sana na waandishi habari kuhusiana na ndoa yake na Paula. And of course aliulizwa kule Mtwara, Wasafi Festival ilikuwa kule. So baada ya kumaliza show aliulizwa kuhusu ndoa, vipi mzee, mbona siku zinaenda? So alisema kwamba kwa jinsi anavyompenda huyu mtoto atamuoa, yani hiyo ni lazima, si ndio? Lakini pia kama unakumbuka vizuri au nataka nikukumbushe, mwezi mmoja uliopita Kajala alikuja kufunguka kwamba Marioo ametoa barua ya uchumba. So it means kwamba barua imekubaliwa mpaka sasa hivi. Unaona Paula na Marioo wana confidence ya kukaa kwa pamoja na kuzungumziana pia, si ndio? So watu wanasema kwamba barua imetoka, na kama barua imetoka basi tusubirie ndoa kufungwa, na hii itakuwa ni ndoa ya kwanza kwa vijana ambao wana umri mdogo zaidi kufungwa hapa Bongo. Tumezoea kuona vijana ambao wanafunga ndoa hapa Bongo kwenye miaka 30 hivi ndio wanaanza kufunga ndoa, lakini kwa upande wa Paula na Marioo inakuwa ni mara ya kwanza kabisa kufunga ndoa wakiwa vijana. So sasa hivi wapo Arusha, of course, Paula na mama yake kwa ajili ya kumsupport Irene Uwoya ambaye anaenda kuizindua movie yake ya Olema. So alikuwa hapo Paula pamoja na Kajala na Roger Mastori, of course. Alikuwa anauliza maswali kuhusiana na mahari ya Marioo. So Paula akaja kufungua kwamba Marioo ametoa milioni 100, and of course anasema kwamba hiyo pesa ambayo ametoa ni ya mama yake. Lakini kitu ambacho kinaonekana hapa, kabla sijakuplaya hii video, ni kwamba Paula ana enjoy sana kuwa na Marioo. Yaani sasa hivi ana furaha kubwa sana na mama yake ameridhika, yani kumwacha mtoto wake awe na Marioo cause ana furaha sana. So nataka nikuplay tu hii video uiangalie hapo na usikilize namna ambavyo Paula alikuwa anafunguka kwamba Marioo ameshatoa mahari. So tusubirie ndoa, si ndio?
Paula, unamdanganya nini mamako? Unamdanganya nini mamako? Eh? Mbona ulivyo muongo Paula? Unamdanganya hadi mamako?
Nani?
Sio vizuri.
Pacha.
Au tumwache huko Paula mtaani huko.
Pacha.
Eh?
Tunamwacha kwa nani?
I experience maisha ye kupitia maisha.
Kashakula mali ya watu, ananiachaje?
Ameshakuwa?
Mahali ya watu.
Jamani jamani. Umetoa shilingi ngapi Omari?
Milioni 100.
Milioni 100? Eh eh. Kajala, tugawane hayo mafao. Sio kwa hela hizo. Eh? Milioni 100.
Muone yule. Yule.
Jamani.
Mungu anakuona wewe kaka.
Majani amepata hiyo milioni 100? Hajapata? Kuna namna inabidi tukae kama kamati. Mimi kama anko wa familia ya Kajala Masanja tuna kikao jioni.
Milioni 100 ni ya mama yangu peke yake.
So kama ulivyomsikia hapo, of course, Paula alivyofunguka kuhusiana na milioni 100 ambayo imetolewa na Marioo. So wananzengo anauliza hii milioni 100 ambayo amepatiwa inastahili? Marioo anaweza katoa milioni 100 kwa ajili ya mahari ya Paula? I don't know, labda inawezekana cause Marioo ni moja kati ya wasanii ambao wana pesa sana sasa hivi hapa Bongo kutokana na kazi zao ambazo wanazifanya. So kama ametoa hiyo pesa kwa ajili ya Paula, ni kitu kizuri, ni vizuri sana kama Marioo atakuwa ameamua kufanya hiko kitu. Lakini kuna hii video pia ambayo of course inamuonyesha Paula anasema kwamba Marioo sasa hivi hataki azungumziwe, yani inatakiwa apumzike kidogo, wampumzishe, si ndio? Of course Roger Mastori alikuwa anauliza maswali mengi sana, yani alikuwa anawabana sana na anambana Paula kuhusiana na Marioo, si ndio? Na hapa alivyoulizwa alifunguka kama hivi yani.
Niaje?
Roger, hebu niache.
Umepoa na shuka lako la Kimasai. Mama Omari mwenyewe. Nilijua utakuja na Omari. Eh?
Amepumzika.
Amepumzika eh? Mama mkuu mwenyewe. Unaongea na Omari hapo? Unaongea na Omari hapo?
Ongea naye kivipi? Sasa, hebu nisaidie kuangalia jina lake kama liko kwenye.
So alifunguka hapo na Sema kwamba Marioo sasa hivi apumzishwe kwanza, cause anazungumziwa sana, si ndio? So sasa hivi kitu ambacho kinaonekana watu wapo kwenye upendo wa dhati sana, na kitu ambacho nimekipenda pia sasa hivi wanavyozungumzia Paula amechange, yani total amechange kabisa. Tumezoea kumuona Paula akiweka vitu vyake kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukienda kwenye account ya Instagram ya Paula ukiandika hapo, of course ukija kuangalia mara yake ya mwisho kuja kuposti picha kabla hajaposti jana ilikuwa ni wiki moja. So ameposti kwa sababu yupo kwa Irene Uwoya na mama yake. So sasa hivi ameachana kabisa na mitandao ya kijamii, tofauti na hapo nyuma kidogo kama miezi miwili iliyopita tumezoea kuona akiwa na beef na Fahyvanny, lakini sasa hivi it seems Marioo amembadilisha kwa asilimia kubwa sana Paula. Labda ndo anajiandaa kwa ajili ya ndoa, hivyo anataka kuwa wife material, si ndio? So hivyo ni vitu ambavyo vimetokea huko of course Arusha, ambako wameenda kumsupport Irene Uwoya, na kama nilivyokuonyesha hapo moment ni nyingi sana, yani wakienjoy kwa pamoja. And of course kitu ambacho nimekipenda zaidi ni namna ambavyo Irene Uwoya amewavesha hawa watu, yani kila mmoja ambaye ameenda kwenye hiyo shughuli yake au event yake, of course amevalisha shuka la Kimasai, na hizi shuka zimeendana na maudhui ya movie yenyewe ya Olema. So ni moja kati ya kitu kizuri sana kwa support ambayo wamepeana wote. Unafahamu kuna watu pia ambao walikuwa wanazungumza kwamba Kajala na Irene Uwoya na mtoto wake Paula hawako sawa. Sasa hivi pia wameonyesha kwamba wako sawa kabisa, na nimeona mastaa kibao ambao wameenda kwenye hiyo event. Nimeona Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper ameenda pia, watu wengi sana ambao wamehudhuria kwenye hiyo event ya Irene Uwoya. So watu walikuwa wanategemea kumuona Wema Sepetu pia anahudhuria kwenye hiyo event ya Irene Uwoya. I think labda mambo yake yamekuwa mengi sana, yani ratiba zimekuwa nyingi na ndio maana hajahudhuria kabisa, lakini watu walikuwa na tegemea kumuona of course Wema Sepetu. Ni kitu gani ambacho umekinjoy zaidi kutoka kwa Marioo na Paula, namna ambavyo wanaishi? Lakini pia unaweza kuandikia kwenye sehemu comment hapo, nadhani ni kweli Marioo ametoa milioni 100 kwa ajili ya Paula. Let me know on comment section, unaweza kuniandikia hapo, and of course na kuachia hii video ambayo Paula amefunguka kwamba Marioo ametoa milioni 100 ili uangalie vizuri zaidi. Chao chao.
Paula, unamdanganya nini mamako? Unamdanganya nini mamako? Eh? Mbona ulivyo muongo Paula? Unamdanganya hadi mamako?
Nani?
Sio vizuri.
Acha.
Au tumwache huko Paula mtaani huko.
Acha.
Eh?
Tunamwacha kwa nani? Kashakula mali ya watu.
I experience maisha ye kupitia maisha.
Kashakula mali ya watu.
Jamani, jamani. Ametoa shilingi ngapi mali? Milioni 100.